Mpigeni.
Nisamee.
Unadhania kwamba jamii inanionaje mimi? Jamii inanionaje? Kwamba mdogo wangu Lecho nilikuwa ninamtegemea kwamba katika maisha haya anaweza kawa msaada, wewe ndio unakuja kuwa malaya. Kwa hiyo elimu ambayo tumekupatia imeshindwa kukomboa.
Jirudie kaka.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto, tuwalinde, tuwatunze, kwa wazazi na jamii pia.
Ndugu yangu, afadhali nimekuona, afadhali umekuja.
We, usiniambie.
Nitamani kengele ile haraka haraka darasani tutoke nije nikupe ubuyu.
Wewe tena gombea eh?
Hey.
Hebu niambie.
Unadhani mdogo?
Udugu unachelewa bwana.
Yule mkaka yule pale wa jirani yetu hivi anapokaa kwenye kile kinyumba fulani hivi, mkaka fulani hivi
Pale karibiana kwa maana au?
anapenda kuvaa kofia sana.
Huyo huyo shamjua.
Huyo shoga yangu jasi tumekutana naye, kaninunulia chipsi, kaninunulia soda, kanambieje nije nikupange, anakutaka shoga yangu.
Wapi? Ila na anataka mie.
Ndio, hii anakutaka wewe, Ana hela, ana hela ndugu yangu.
Bwana.
Kwa hiyo hela za shule tutakuwa tukosi. Tutakuwa tukosi kabisa tukosi.
Shikamoo.
Shikamoo.
Baba, yaani mnapiga story kabisa, mmevaa uniform.
Kwani uniform kitu gani? Si vazi kama vazi?
Nyinyi si mnasoma lakini.
Wewe umejistiri na mimi nimejistiri. Tatizo liko wapi? Ili vazi
Kama stori zingine.
Mnazungumzia wanaume afu mnasoma.
haikuhusu.
Sasa sikilizeni niwaambie.
Apite bwana, kwani sikupa anapita.
Mimi naomba msikize kwa dakika hii.
Yaani hata dakika kwa hiyo moja ina hata maana.
Yaani hiyo moja ndugu yangu ulikuwa ushaenda kule, ushapata hela yako ya kesho shule, anatuchanganya tu huyu.
Ulikuwa ushaenda na usharudi.
Vipi? Ndiye.
Akili kukichwa.
Nenda bwana.
Nenda bwana, we nenda huko. Muone mkubwa mzima namba.
Kuharibiana mudi tu sasa hivi.
Mkubwa mzima namba, hebu nenda huko bwana, usipigizie makelele sie.
Nenda bwana, nenda.
Utakuja kukumbuka.
Achana naye sawa. Tunashinda kumkumbuka Nyerere, tumkumbuke na nili.
Yamekushinda yako ya wenzio.
Kaushe bwana.
Kwenda zako huko, muone.
Nyerere baadaye tumeshinda kumkumbuka.
Kwenda huko.
Sawa, nenda kwenda. Kwenda bwana, kwenda.
Kuharibia stori za wenzako tu, unajua tulikuwa tunaongea nini?
Tuendelee. Wai, achana naye bwana, tuendelee mudi ya.
Bwana anazingua mama mwingine bwana, kumtia mikofi tu kuvurugia na watu miji.
Achana naye. Achana naye, achana naye.
Shoga yangu ndio hivyo anakutaka. Afu nibebee kile kinguo kile kisuruali suruali.
Chabichi.
Kile kile.
Chabichi nitabeba.
Nitambie bwana wangu bwana, maana sasa hivi bwana nguo sina bwana mwenyewe anionge hela wala nini.
Si kile chabichi kile ambacho kipo kipo hivi kile.
Kile hapo kinachanika chanika hivi mapaja yanaonekana nini. Sikasema anatoa leo out, kwa hiyo mwenzio anaenda kununulia pia atanunulia chips kama yeye kama shemeji yangu. Tuondoke basi ndugu wangu.
Mume wangu. Safari ya wapi tena sasa hizi?
Jamani.
Wewe si nikwambia kuna shida na wewe sasa unataka uende wapi?
Ngoja kwanza nivae na hata viatu.
Ah, subiri kwanza. Sasa viatu wewe unataka uende wapi?
Jamani.
Vaa ndala unataka uende wapi? Unataka uende wapi? Subiri kwanza. Na shida na wewe, nataka kuongea na wewe.
Okay, niache basi ni.
Yaani wewe kila siku uko busy. Umetoka umerudi uko busy. Yaani subiri kwanza. Subiri na viatu na vitanda. Subiri. Unataka uende wapi?
Hata nikitaka kwenda toilet mpaka nianze kuomba ruhusa sasa.
Ah, vaa ndala. Sasa kwa toilet hii ndio vaa mabuti, toilet unaenda na mabuti.
Jamani.
Unataka uende wapi? Na shida na wewe, nataka kuongea na wewe. Wewe ukitoka busy, ukirudi busy, hata muda kukaa kuongea na mke wako au familia yako ongea nao.
Kwani kuna shida gani? Kuna shida gani lakini?
Wewe uchelewi. Dakika mbili mbele utakuwa ushaondoka. Kwa hiyo nategemea ukishaondoka matatizo nataka kukwambia nitamwambia nani? Kila siku nakwambia shida za humu ndani. Saa hizi mdogo wako kila siku unamwona anatoka anaingia, anatoka anaingia.
Sasa ngoja nikuulize, eh? Sasa mimi wakati nilionao hapa ninatakiwa niwaze ni namna gani ya kutafuta. Sio wakati muda mwingi kukaa humu ndani. Sasa tukiangaliana kama katuni humu ndani unahisi kwamba itakuwa.
Shida sio kuangaliana, shida je, unauliza matatizo yanayotokea humu ndani? Shida za humu ndani unaziuliza? Wewe unajali hela, tumekula, tumelala, tumevaa basi. Lakini shida za humu ndani uulizi. Unajua ndani kuna changamoto gani?
Sasa mke wangu Tunu, unadhania kwamba ni kitu gani ambacho yani ambalo ni jukumu kubwa la mwanaume? Mimi natakiwa nihakikishe kwamba wewe umekula, umekunywa, mdogo wangu Lecho amepata mahitaji yake, basi yani ndio inakuwa ni furaha yangu. Sio masuala ya Sasa tukikaa hapa tunaangaliana kama katuni haileti maana.
Kwa hiyo unajali kula, kuvaa, kunywa, kulala, usalama. Utakapokusikia bwana mkeo kapata shida fulani, mdogo wako kapata shida fulani, utachukulia vipi?
Sasa muda wote si niko hapa, eh?
Ah, kwa hiyo unapotoka hapo unaenda huko mpaka urudi kama ni masaa 4 5, huku nyuma tu tukipata shida utajuaje?
Basi ninaomba unifanyie kitu kimoja. Ngoja kwanza niingie washroom, eh? Nasikia eh? Sawa.
Subiri kwanza, huko chooni maji hamna. Ngoja nikuwekee maji ndio uingie. Subiri hapo hapo.
Mbona nakaa hapa kama vile tuko kambini bana? Eh?
Sasa sijui.
Nenda nakusubiri hapo.
Sasa navaa nini?
Ndala zile pale. Haya, vaa hata hizo.
Ngoja nitumie.
Nakusubiri hapa leo, uendi kokote.
Nimekuona na ndio maana nimekufuata. Mimi nafahamu kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi na hata hizi nguo zako zinaashiria kwamba wewe mwanafunzi, na ni kosa kukusimamisha hali ya kuwa umevaa nguo hizo za shule, lakini mimi pointi yangu kubwa nilitaka uelewe nini ninachotaka kukueleza. Kiukweli mimi nimetokea kukupenda.
Hapana, mimi naogopa. Si unajua mimi mwanafunzi, kama nipenda kweli nisubiri labda nimalize shule.
Hilo sawa unalolizungumza, lakini ukweli ni kwamba hichi ninachokuambia kwanza umenielewa. Mimi swala la wanafunzi, wewe ondoa hofu. Mimi niko pamoja na wewe bega kwa bega. Mimi nakupenda sana.
Ni sawa kabisa.
Na
Ndio nianze kuwaona muda. Hapa hivi.
Sio dada hivyo unavyofikiria, huyu hapa ni kaka rafiki yangu, kwa hiyo hapana.
Ona anapopata kigugumizi.
Yaani huyu hapa alikuwa ananiagiza shuleni.
Sikiliza nikwambie kitu. Hivi wewe kaka ni mtu wa staili gani? Umekosa wasichana wote mtaani mpaka kuja kumfuata mdogo wangu mimi tena mwanafunzi Jacqueline kweli?
mimi kuna vitu ya.
Hapana dada, alikuwa ananielekeza, kuna kitu alikuwa ananielekeza vya mdogo wake. Kwa hiyo alikuwa ananituma nikamwa.
Yaani nikwambie kitu Jacqueline, mchezo mzima nimeusoma. Natokea huku.
Hapana, labda dada umeambiwa, nimesingiziwa, sio kweli, lakini hakunielekeza hivyo dada.
Nisikilize. Jacqueline nisikilize. Nimetoka huku nimeanza kuangalia muda mrefu mpaka mnachokiongea.
Sawa dada.
Unaamini kama nimekusikia? Alafu mimi ni mtu mzima mdogo wangu. Yaani usije ukaniona mimi labda ni mfupi ukahisi wewe umenizidi, ila mimi niliona jua kabla yako. Hiyo rangi inakudanganya? Ufuatefuate wasichana kama kuwasumbua wanafunzi. Hivi
Lakini mimi mbona sikuwa na lengo baya. Kuna vitu tu nilikuwa namuelekeza.
wewe nani umuelekeze? Wewe nani wa kumuelekeza?
Yaani huyu yaani dada huyu alikuwa anatuma kwa mdogo wake, mimi nasoma naye, alafu tena ni rafiki yangu kiufupi.
Kwani mimi sipo nimuelekeze? Unajua sheria Sawa, ni mdogo wake. Wewe ni mwanafunzi. Kila siku nakwambia kuhusu wanaume. Huyu atakudanganya, atakuchezea chezea na saa nyingine hela anatoa kwa wazazi wake huyu. Hivi huyu anaweza akakulisha huyu?
Hapana ila dada,
Umechoka kukaa na mimi? Unataka urudi kijijini?
sio hivyo. Hapana dada.
Wewe kaka, naomba nikwambie kitu. Yaani unajua kwamba sheria ukikutwa na mwanafunzi?
Alafu isitoshe
Dada.
Nakwambiaje?
ungenisikiliza mimi nazungumza nini alafu ndo ungenihukumu. Unaniongelea vitu vingine ambavyo mimi hata sihusiki. Kuna vitu tu nilikuwa namuelekeza.
Nakwambiaje kakaangu? Yaani kitakacho kukuta utoamini. Afu taarifa zako mimi ninazo.
Hapana dada, labda dada wananisingizia mimi kweli, mimi naingia darasani dada, hata ukiona mimi naandika vizuri dada.
Wewe unaingia darasani unachungulia. Tulia. Sitaki unionyeshe. Unaingia darasani, unachungulia, unaondoka. Yaani unavyotaka kunionyesha utaenda kunionyesha nyumbani, ila wewe kaka nakuonya. Siku nyingine ukimuona Jacqueline, usisubutu kumuita wala kumwagiza chochote. Kama ni mdogo wako, mfate kule kule nyumbani kwenu, kwa wazazi wako. Sitaki umwagize mdogo wangu. Na sitaki umwelekeze chochote, nitamuelekeza mimi kwa sababu mimi ndo najua uchungu wake. Wewe uje kumnunulia chochote wala kumlipia chochote. Na hiyo rangi hiyo isikudanganye wewe kusumbua sumbua watoto wa kike. Kama wewe umesoma, hujasoma, ulimaliza ukumaliza, basi niachie huyu asome. Alafu siku nyingine ukimuona huyu, mimi sitaki umsimamishe, sitaki uongee naye. Hiyo rangi yako naomba isije ikakudanganya kwa mdogo wangu mimi kumfatafata kumsumbua. Naomba uishie hapo hapo.
Lakini ulipaswa kunisikiliza kwa sababu unakuja tu unanilaumu vitu ambavyo so.
Jacqueline, hem twende.
Lakini dada,
Siku nyingine ukiona hii sura usisimamishe. Naomba tu nielewe.
huyu dada vipi?
Ah, basi niletee hata viatu vyangu basi ni.
Viatu nataka uende wapi?
Mke wangu Tunu. Eh? Niruhusu basi niende kwenye mihangaiko yangu.
Hapa hamna kwenda sehemu yoyote. Subiri kwanza. Mdogo wako kila siku anaaga hapa. Naenda shule dada. Naenda shule. Naenda shule. Hafiki shule.
Sasa afiki mimi yani ninachojifanya ni kwamba ninapambana ili niweze kumtafutia kile kitu ambacho anakihitaji. Sasa mimi nianze kuongozana naye tena.
Sio kuongozana naye, lakini akija unamkagua, umeenda shule, umeandika wapi, umefanyaje hivyo. Lakini wewe kila nikikwambia hutaki kunielewa.
Sasa nina muda wa kukaa na mtoto wa form 3, eh? Ni dada mkubwa kabisa najivunia kwenye mazingira haya, yani ni dada mkubwa, eh? Anajitambua, anaweza akajiongoza.
Unanifurahisha kweli. Kwa mtu akiwa mkubwa, kwa mtu akiwa mkubwa form 3 ndo hauwezi kumchunga. Yule ni mdogo wako, inatakiwa umchunge.
Sasa kuanzia chekechea nimetia mguu wangu, eh? Kila wakati, eh? Muda mwingine nambeba begani, eh? Nampeleka shule. Ameingia darasa la kwanza, darasa la pili mpaka darasa la saba amehitimu. Ameingia form 1, form 2, ameingia form 3 sasa. Sasa niendelee tena kumbeba beba.
Huo ni muhimu wako wewe kaka.
Inatakiwa umlee mdogo wako kuanzia udogo mpaka atakapofikia. Hana mtu wa kumlea yule zaidi yako.
Sasa tuongozane.
Sio kuongozana, lakini unatakiwa umsimamie mpaka pale atakapokuja kupata mwanaume kuolewa, ndio unajua hapa sasa yangu yameisha, anashikiliwa na mtu mwingine. Mdogo wako shule haendi, sijui wapi huko, kila siku makelele tu mtaani. Kila siku Lecho Lecho, kila siku Lecho. Nimechoka. Hapa kwenye mtoka kupigiwa simu, yupo bondeni huko.
Umefanyaje?
Nimepigiwa simu, si nimekutoka mimi nje chapo hapo kukufuata. Usiondoke kokote. Nimepigiwa simu yuko bondeni, kuna sehemu kaingia.
Bondeni anafanya nini?
Kuna nyumba yupo kwa bwana kaingia.
Yupo kwa nani?
Kwa bwana. Na unaambiwa kila anapotoka hapa ndo anapita pale.
Yaani baadaye ya kwenda shule anaenda kwa bwana.
Muda ukifika kutoka shule anarudi nyumbani. Kila siku anapita. Nimepigiwa simu ndio maana mimi nimetoka ndani mbio kukwambia wewe.
Ngoja nikuulize mke wangu Tunu. Yaani kila siku napata taarifa ya hivyo, halafu wewe uniambie.
Sikwambiagi ndani huko.
Na akiwa anatoka sasa anaelekea wapi? Wewe waga anavaa uniform kama anaelekea shule.
Anavaa uniform na shule afiki, anaishia kwa huyo bwana. Kila siku.
Sasa wamekuelekeza sehemu alipo.
Alipo yupo ndio.
Tunu, nikikuta kwamba haya yote ni uzushi katika mazingira haya, ili mnifedheshe mimi na mdogo wangu.
Tusitake hata kupiga na kelele. Twende.
Sasa niletee viatu vyangu, sasa mimi nitatembeaje na miguu peku?
Bandala.
Sasa ndala mimi sasa wewe niache.
Banda twende. Mpaka ufunge kamba za viatu saa ngapi?
Niache bana, ngoja kwanza nitafute viatu. Sasa mimi nitakimbiaje? Eh?
Kwa hiyo kuta washaondoka ndio akili itakukaa sawa. Sasa sijui utampatia wapi. Muda huo kashaondoka huyo mdogo wako.
We niache. We Tunu. Sasa unasimama simama nini hapa?
Bado.
Lakini we Tunu, kama Lecho amefikia kwenye hatua hiyo, unadhania kwamba mimi nitaonekanaje katika jamii?
Umeyataka mwenyewe.
Sasa nimetaka wewe mwenyewe, wewe si kama wifi yake, unatakiwa umsimamie. Sasa mimi muda mwingi na natafuta kwa ajili ya kuwaletea nyinyi. Wewe ndio unatakiwa ukae naye umwelekeze.
Mdogo wako nilishamwambia sana mpaka nimechoka. Na wewe nishakwambia unayapuuzia. Kila nikikwambia unayapuuzia.
Sasa ukasema kwamba Lecho yuko huko ndani.
Yupo ndani. Usikii?
Lecho yuko ndani.
Umsikii sauti?
Sasa sikia, ngoja nikwambie mke wangu tu. Nani kakueleza kwamba Lecho yuko ndani?
Umsikii sauti?
Sasa unadhania tunaweza tukafanyaje? Eh? Tunafanyaje?
Watu wanakunyima chakula, kunyima maneno. Yupo ndani. Umsikii?
Yaani ndugu wangu Lecho ndo anaandiriki kuingia kwenye nyumba gani? Nyumba gani?
Ndio humo mwenyewe anaposhinda, anashinda humo kutwa. Ikifika muda anarudi nyumbani.
Sasa sikiza, ngoja nikwambie mke wangu. Yaani hapa sitoi mguu. Cha kufanya wewe nenda kutafuta mjumbe, tafuta watu wengine, kwa sababu hapa tukipiga kelele hapa huyu mwanaume aliyeko ndani anaweza akatugeuka.
Mjumbe saizi nampatia wapi?
Wewe usiseme kwamba unampatia wapi, nenda ukamtafute mjumbe, na ikiwezekana hata kama sio mjumbe, mtafute hata mke wake.
Taratibu sasa watakusikia watoto.
Unasikia? Atoki mtu hapa. Atoki mtu. Unasikia? Mimi siwezi nikamgharimikia, nikamlipia ada, nikamlipia kila kitu, nikamnunulia vitabu, nikamnunulia kila kitu. Alafu anashindwa kutambua thamani tulionayo.
Ndio hivyo. Haya, ngoja niende sasa niwahi kabla hao watu hawajatoka.
Yaani ngoja nikwambie, atoki mtu hapa.
Wanachungulia wanafunga mlango. Watakupita hapa hapa.
Wewe. Hapa stoki, nenda.
Mimi naenda.
Wewe si una Lecho ndani humo?
Wa bro. Haki ya Mungu vile fungua kidogo tuongee.
Bro nini? Yaani wewe unamfungia mdogo wangu ndani? Afu wewe atakupiga na jiwe wewe. Unafanya mambo gani wewe?
Bro, fungua kwanza tuongee kidogo. Fungua. Fungua japo kidogo tuongee.
Yaani nakwambia nitakupasua na jiwe.
Fungua japo kidogo tuongee. Haki ya Mungu vile fungua kidogo tuongee.
Nitakupasua na jiwe. Nitakupasua na jiwe.
Haki ya Mungu vile fungua tuongee bro.
Nitakupasua. Stoki hapa.
Ah bro.
Stoki.
Fungua kidogo tuongee. Fungua bro, fungua.
Yaani sijui ningekuwa na sijui ningekuwa na panga, sijui ningekuwa na mawe hamna.
Fungua bro tuongee kwanza japo kidogo.
Lecho kama yuko ndani humo, jipange. Sheria lazima ichukue mkondo wake. Mimi siwezi nikamgharimikia, nikaenda kila sehemu ninamgharimikia darasani, ninafanya kila kitu, ninajua kwamba
Bro, sikiliza bro. Fungua tuongee. Fungua bro tuongee japo kidogo.
yani hayo utakuja kuyaeleza mbele ya mahakama. Wewe unakaa na mtoto wa form 3.
Tusifike huko bro, tusifikie huko bro.
Mjumbe anakuja.
Tusifikie huko bro.
Acha. Atoki mtu, bora mjumbe amefika. Mjumbe bora umefika, mjumbe. Yasifike huko nini? Yule ni mwanafunzi unajua. Baba mjumbe. Nahisi umepata taarifa. Hali halisi ilivyo, natakiwa Sheria ichukue mkondo wake. Wapo ndani humo, walikuwa wananongonezana, walikuwa wanacheka, wanachekelea kabisa. Alafu anachekelea na mwanafunzi wa form 3. Sijui kama
Ajui miaka 30.
Jamani,
Anafanyia mzaha.
MSB niwaambie.
Miaka 30.
Labda kiongozi samahani. Inamaanisha kwamba kuna raia yuko humu ndani alafu na mtoto mwanafunzi yuko humu ndani.
nakwambia si mlango ni huu, labda wamezo na ardhi humu ndani. Wako humu ndani.
Basi sheria ifuate mkondo wake, mjumbe si huko wewe hapa. Huyo haina namna, ni
Nenda fungua mlango.
Fungua mlango.
kukamatwa afikishe sehemu husika.
Mjumbe, samani.
Haiwezekani ile swala kama hili ni kulichekea.
Huyu kwanza, maana asija akachukua sheria mkononi. Tafadhali. Tumefika hapa, msikilize mjumbe anasemaje, hatutaki upanic.
Jumbe, ili swala sio la kuchelewesha sana. Wewe mjumbe haustahili huko kuingia, wewe niacheni nimkamate huyo. Hamna namna humo ndani.
Wamefunga. Fungua mlango. Fungua mlango, mjumbe kaja. Ah, toka.
Wewe kijana. Haya, kwa usalama wako njoo, njoo.
Mtu
Tunamwona, njoo, njoo.
Huyu hapa.
Wewe.
Huyu hapa.
Wewe.
Muone baba limekushuka. Mtu mzima unatembea
Kuja hapa. Kwa usalama wako njoo. Nitakugonga virungu.
Wewe nani? Angel?
Naitwa Afande Juma. Nitakugonga virungu.
Angel, anaitwa nani?
Lecho toka ndani.
Shuka.
Jamani baba
Shuka.
Sikilizeni basi, sikilizeni basi.
Ndio,
Sawa, sikilizeni.
Unaenda kutembea na huyo baba, si baba yako.
Inabidi kwamba mtu kwanza mkishampata.
Pamoja, ndio, pamoja naye.
Sawa, mnamuelezea kosa lake alafu kwamba ile anatambua kosa lake.
Kosa lake sini inaonekana.
Alafu sheria inafuata mkondo wake.
Wewe unaonekana mwanafunzi ndani. Sawa, ndio unachochea sehemu ya dola.
Mimi nimebisha. Kwani mimi nimebisha?
Sheria inafuata mkondo wake ndio nini?
Baba jitu zima unatembea na hicho kitoto chako mtoto kimalaya mambo mengine.
Wewe
Hebu tuliza mdomo.
Mjumbe, hiyo sio haki lakini tunaotendeana.
Yaani wewe unaacha wanawake wamejaa huko mtaani.
Haki itajulikana huko mbele.
Wamejaa wanawake mtaani, wanatembea na mwanafunzi.
Wewe ni haki.
Sheria inafuata
Haki kuishi na mwanafunzi.
Mjumbe, hiyo sio haki lakini
Anyanyuka bana, anafanya nini?
Ni haki.
Nyanyuka. Naomba tueleze. Sogea hapa, sogea hapa.
Sawa sawa kaka.
Unieleze. Alikuwa anakufanya nini?
Kaka, mimi nakwambia ukweli kaka. Kaka mimi hapa.
Unamtisha nini? Unamtisha nini? Unamtisha nini? Unamtisha nini? Sema ukweli.
Kaka nasema ndio kaka, mimi hapa mimi aliniambia anataka kunipa chips kaka, huyo hapa.
Wewe. Ndugu wangu wewe umekosa hela ya chips.
Chipsi.
Umekosa hela ya chips. Umekosa kitu gani ndani ya familia yangu?
Mimi sijakosa.
Nimevisikia huyu kijana.
Haya sasa, haya.
Bwana mpeleke, mpeleke. Mimi nampasua. Mimi nampasua. Mimi nampasua. Nenda, nenda.
Acha sheria ifuate mkondo wake.
Mpeleke sasa. Mpeleke sasa.
Inuka, inuka kwa usalama, inuka.
Mpeleke.
Oh, inuka, inuka.
Mpeleke sasa, mimi sitaki kumuona.
Inuka.
Haya.
Mimi sitaki kumuona.
Inuka.
Twende.
Inuka.
Nenda.
Inuka. Inuka.
Twende.
Mpeleke huko. Lecho, naomba unisikilize. Mimi nitakufunda. Kama umeshindwa kusikiliza maneno ya walimu wako, mimi leo nitakufunda.
Mwanangu, twende kwanza nyumbani. Twende.
Sina njia
Huko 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 juu.
Mtoto mdogo maraya jamani.
Tulia, tulia kwanza. Weka jiwe chini.
Nitakupasua.
Sawa kaka, sirudi.
Hapa tujaja kupigana. Weka chini. Ah, weka chini.
Wewe ni wa kwenda kutembea na wanaume. Yaani muda wote mimi najua kwamba uko shuleni, kumbe wewe unakwenda kujificha kule.
Kaka,
Njoo, njoo. Leo unatambua kwamba mimi ni kaka yako.
kaka nisamehe.
Unatambua kwamba mimi ni kaka yako.
Kaka sirudii tena.
Acha ujinga wewe. Tena nini?
Sirudii kaka.
Niache. Unajua wewe unatakiwa upewe cha moto ndio uje uelewe kwamba namna gani tunavyokuwa tunafanya.
Kaka sirudii. Kaka nimekuambia mimi mdogo wako mimi sirudii tena kaka, sirudii.
Sasa njoo njoo ndani, njoo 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 ndani.
Kaka nisamehe. Nakuja.
Njoo huku.
Nakuja kaka, nakuja, nakuja.
Sasa muache.
Njoo njoo njoo.
Nakuja, nakuja kaka.
Yaani wewe ulichonifanyia leo, mimi siwezi nikakuacha hivi.
Kaka. Kaka mimi nimekwambia kaka nisamehe kaka, sirudii tena kaka, nisamehe, sirudii tena kaka.
Sasa unataka kumfanyaje? Unataka umpige nini?
Unadhania kwamba jamii inanionaje mimi? Jamii inanionaje? Kwamba mdogo wangu Lecho nilikuwa ninamtegemea kwamba katika maisha haya anaweza kawa msaada, wewe ndio unakuja kuwa malaya. Wewe unashindwa kutambua thamani ulionayo. Nimekusimamia ukiwa chekechea, nimekusimamia ukiwa mpaka darasa la 7. Sasa hivi umeingia form 1, form 2 mpaka form 3. Unashindwa kujitambua. Kwa hiyo elimu ambayo tumekupatia imeshindwa kukomboa.
Sirudii kaka, kaka sirudii kaka.
Nitakupasua mimi, nitakupasua.
Subiri.
Sirudii.
Tunu ukitaka kuingilia hii vita na kuunganisha.
Subiri. Subiri. Subiri nikwambie kitu. Saa hizi sio muda wa kupigizana kelele. Sio muda wa kufanyaje kupigizana kelele. Kaa chini na mdogo wako, zungumza naye. Kila siku mimi nakwambia, mdogo wako 1 2 3 hutaki kunielewa. Kwa nini?
Huyu amenitia fedhea huyu, amenitia fedhea huyu.
Subiri kwanza. Kila siku si nakwambia wewe. Unajifanya uko busy, umeingilia hapo umetokea hapo, umeingilia hapo umetokea hapo. Ulikuwa unategemea upate nini? Matunda gani unategemea uyachume? Ndio haya. Kaa chini na mdogo wako uongee naye.
Lecho, leo mimi sikuachi salama.
Kaka.
Lazima nitakanyaga fimbo ili uweze kuelewa kwamba nafasi ulionayo ni ipi katika jamii.
Hamna muda kupigana.
Kaka.
Ndio kishatokea. Hata ukimpiga hamna kitakachosaidia. Mkalisha chini mdogo wako kwanza uongee naye.
Yaani Lecho, nakwambia nitakukanyaga fimbo.
Subiri.
Kaka nisamehe kaka.
Hapa hamna kupigana.
Kaka mimi haki ya Mungu.
Ingia ndani. Ingia ndani.
Sawa.
Ingia ndani huko.
Sawa kaka.
Tu naomba uniache.
Hata ukimpiga usaidii chochote.
Sasa mimi nitaweka wapi aibu hii?
Ndio yashatokea.
Mimi leo nitaiweka wapi hii aibu? Kwa hiyo nikiwa natembea hivi ninaonekanaje?
Yashatokea. Yashatokea, utayazuia.
Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje? Yaani muda wote alikuwa anavaa uniform kama anaelekea shuleni. Kumbe na shuleni afiki, anachokifanya ni yeye anajuana nacho mtaani.
Yaani hapa kilichobaki wewe kukaa chini na mdogo wako kuongea naye. Umpige sio mfanyaje, utatoa gharama za kumpeleka hospitali na chamana hamna. Kaa chini ongea naye. Mimi na imani ataelewa na atarudi kama zamani alivyokuwa anaenda shule vizuri anarudi vizuri.
Sasa mimi nitamwelekeza nini kama wewe umeshindwa kumwelekeza?
Inatakiwa wewe ndio ukae naye uzungumze naye. So nimeshindwa, mimi nimeongea naye sana. Inatakiwa mimi nipate support yako ndio mtoto atakaa sawa. Unafikiri mimi peke yangu ningeweza? Sikia siku nakwambia humo ndani, zungumza naye hutaki. Uko busy na mambo yako. Kwa tegemea nini?
Basi mke wangu, mimi nimekuelewa na ninaomba unisamee kwa sababu nimeshindwa kutambua thamani yangu nilionayo katika malezi ya mdogo wangu Lecho. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, mama usichoke, naomba tusaidiane kwa sababu malezi yake yanahitaji mikono miwili, mimi na wewe.
Ndio hivyo, twende ndani tukakae naye chini tuongee naye.
Ila ni fedhea.
Lakini masuala kwanza kupigana si kufanya, hata ukimpiga utabaki unamuumiza tu na hiyo gharama utatoa mwenyewe kumpeleka hospitali. Na cha maana kitakuwa hamna. Kaa chini zungumza naye kwa kistaarabu atakuelewa. Mtoto kumpiga sio kumfundisha. Muda mwingine twende ndani ukaongee naye.
Haya, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Ah, twende.